Kwenye safu ya biashara ni kwamba Kenya inahitaji kuondoa marufuku ya mikataba ya ununuzi wa kawi ili kuwezesha taifa hili kufikia mpito wa asilimia 100 wa kawi safi ifikapo mwaka 2030. Mkurugenzi wa halmashauri ya kudhibiti kawi na mafuta Daniel Kiptoo amesema hifadhi ya umeme humu nchini inapungua huku hitaji likiongezeka kila uchao. Taarifa hii na nyingine zaidi, mtazamaji, ni katika kitengo chetu cha habari za biashara.
Hitaji la kawi humu nchini limekuwa likiongezeka. Kiwango cha juu zaidi cha hitaji hilo humu nchini ni megawati 2177 ikilinganishwa na megawati 3778 zilizoko. Halmashauri ya kudhibiti kawi na petroli humu nchini inasema ipo haja ya kubuni mikakati mipya kuhusu uzalishaji kawi ili kukabiliana na hitaji linalozidi kuongezeka.
And this has been an account of the moratorium that has been put in place and was put in place back in 2018. From where we sit as a regulator, we see this to be a big risk, and we've been able to engage with our policymakers and to be able to raise this issue so that then we can be able to sign up new generation capacity if we were to meet our target of being 100% renewable by 2030.
Kwingineko, wajasiriamali wa kiwango cha chini na kadri wameshauriwa kuhudhuria warsha za mafunzo na kukumbatia ubunifu ili kuwawezesha kufanya maamuzi yatakayochangia kupungua kwa gharama ya uzalishaji na kuimarisha utendakazi. Washiriki wa kongamano la kibiashara lililopewa jina Big Baraza, ambalo limewaleta pamoja wamiliki wa biashara ndogo na za kadri kutoka sekta mbalimbali, wanasema gharama ya juu ya mikopo imekwaza ukuaji wa biashara hizo.
Investing in learning a little bit more about entrepreneurship education would help. But also I think it takes banks and other institutions also changing their mentalities.
Nayo halmashauri ya usimamizi wa mali ambayo wenyewe hawajabainishwa inabuni mikakati ya kuwatafuta wenye hisa za thamani ya shilingi bilioni 35 zilizoorodheshwa kwenye soko la hisa la Nairobi katika juhudi za kupiga jeki biashara kwenye soko hilo. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Francis Njenga amesema uwepo wa hisa hizo umechangia kudorora kwa shughuli za kibiashara kwenye soko la hisa la Nairobi.
We had put to your predecessor the recommendation of what we want to be amended in the Act and also in the regulation to make it so easy to get the owners and to account for the assets.
Mwishowe, taasisi ya wahasibu humu nchini inalenga kuimarisha utaalamu wa kushirikiana na wadau wengine ili kuziba mianya iliyoko na kukabiliana na changamoto zinazokumba sekta hiyo. Akiongea wakati wa uzinduzi wa mkakati wa mwaka 2025 hadi 2029 wa taasisi hiyo, mwenyekiti Philip Kakai alisema sekta hiyo inalenga kutekeleza mkakati huo kwa awamu ili kuwafikia malengo yake.
We are called upon not to only uphold the highest standards of integrity and professionalism, but also to be proactive change agents within our organizations and the communities we serve.